Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja uwanja wa Azam Complex Temeke, mkoani wa Dar es Salaam, pembezoni tu mwa bahari ya Hindi nchini Tanzania. Ndipo hapa ambapo michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inafanyika tena wa pili. Nakumbuka mshindi hapo automatically anakutana na Simba kama kutakuwa na mabadiliko mengine. Waamuzi wa mchezo huu wakiwa wanasubiri taratibu. Kikosi cha Coastal Union wakipata picha ya pamoja. Magolikipa wameitwa timu zote mbili, Chuma Ramadhani Mgeni pamoja na Jonathan Januari, ili na wenyewe waje waeleze mawili matatu kuhusiana na taratibu mbalimbali za mchezo na kuacha makapteni. Kwa upande wa Simba, jezi namba 34 Saadi Mwanza, wakaambia utaanzia wapi, utapeleka kule, naambia bwana he wapi. Msumari anaulizwa vipi wewe umepanga kuanzia wapi? Jafari Ayubu Msumari, mshambuliaji wakati wa timu hiyo. Kosi upande wa Simba kama kawaida, Michael Joseph na Joseph Mbaga kule mbele, bado tu wanaongoza mashambulizi na wale Mgana Ali Hamisi pamoja na Jafari Ayubu Msumari, na wenyewe pia atakiwa kuongoza mashambulizi kwa upande wa Coastal Union, kisubiria tu filimbi ya mwamuzi wakati ili tuweze kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, robo fainali ya pili, under 20 21 22, na kabumbu ndo linaanza namna hiyo. Coastal Union dhidi ya Simba, robo fainali ya pili, kutafuta mtu ambaye atakwenda kupapatuana na Mtibwa Sugar, mabingwa watetezi ambao wenye tayari wamekwisha kutangulia. Pumziko kesho kutwa nusu fainali. Simba wakianza na kasi kubwa inanyuzwa ndani kule, lakini na kazi anatoa nje Coastal Union kwenye mchezo huu dhidi ya Simba. Wameanza kona fupi, Simba inatumbukizwa chini kuna kazi anapangwa goalkeeper na kukamata maridadi Chuma Ramadhani Mgeni. Free kick anapiga Simba kuelekezwa kwenye lango la timu ya Coastal Union. Amesharuhusiwa kupiga, anaitumbukiza chini chini kule, bado kazi Coastal anazuia. Alijaribu kuingiza kwa nguvu mpira ule. Free kick akipata Coastal Union, goalkeeper ameamua kwenda kupiga yeye mwenyewe. Chuma Ramadhani Mgeni ndosha kabumbu lile Chuma. Pia ukienda moja kwa moja nje anakwenda kurusha Simba. Sasa tumbukiza kubwa ndani kule, lakini kazi wanatoa nje. Mohamed Bakari Wendo kwa pembeni huko kwa Hassan Kasim, mwamuzi asema foul ilifanyika, free kick wapewe Simba. Musa Hassan Mgosi kisimamia vijana hawa, akiwa ndo kocha mkuu wa timu hiyo. Imewekwa kwenye njia maridadi ndani huku sasa, tumbukiza kubwa ndani kule, lakini kazi wanatoa nje. Mohamed Bakari Wendo. Ni kona ndani ya dakika 6, Simba anapiga kona mbili. Kona akienda kupiga beki wa kushoto Rahim Shomari. Rahim Shomari tumbukiza kubwa ndani kule, anacheza goalkeeper anaupangua, bado ametengewa mtu, anaondosha uzuri Coastal Union. Hassan nawekwa chini, Hassan Kasim anapata free kick Simba. Anaenda kucheza foul, mama kuiweka kwenye njia kule, wa tayari kusha kuotea Simba. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ameiona hiyo. Umiliki ukiwa bado upo kwa Simba.
Jaribu shuti la mbali lile kwenda nje. Ramadhani Mgeni akiambia wenzake watulize pressure, usiwe na wasiwasi, wacheze kabumbu. Ndosha kabumbu lile. Anasema kuna foul imetendeka. Beki yule alipata lifti. Napigwa free kick ya moja kwa moja inaishia kwenye mikono ya goalkeeper. Mtafuta Michael Joseph. Tumbukizwa ndani huku, nafasi kwa Simba. Paisa mpira ule juu. Kulaumu wengine, Mohamed Bakari Wendo kipa anamwambia hapana, hili bwana la kwako, mtu kapita nyuma yako huyo. Mwisho wa siku wameelewana kwa sababu imekuwa ni salama kwao. Kipa alikataa akamwambia hapana. Natumbukizwa nyingine ndani huku sasa Simba akitafuta goli ndani ya boksi lile, bado anaitumbukiza kubwa ndani ya chezo nzuri, anapangua goalkeeper Mgeni. Miliki sasa huko kwa Mangush. Anachezwa foul ile, free kick kwa kipata Coastal Union. Ndani. Bado ana Mangush, ingiza ndefu ndani huku, nafasi ile kwa Coastal Union. Bado imerusha tena ndani huku. Mwamuzi anasema kuna foul ilifanyika. Wamecharuka sasa, Simba inatumbukizwa chini kule sasa. Nafasi yeye na goalkeeper atafanya nini? Namna gani ile Michael Joseph kwa Simba angeweza kufanya jambo. Alibaki na kipa akasubiri mpaka mabeki wakaja. Alijiandaa muda mrefu akaachwa na basi. Kona anapiga Simba. Rahim Shomari wanaondosha Coastal Union. Rahim Shomari giza ndani kule, bado cheza goalkeeper anakamata Chuma Ramadhani Mgeni. Tumbukiza ndani, anataiwa tena Sefu anaitanguliza chini chini kwa kaa uzuri Coastal anaondosha, bado yuko kwenye eneo hatari, anapigwa shuti la mbali la cheza goalkeeper. Anapigwa ndefu huku ndani, ataipata mshambuliaji Coastal Union, ndio ameipata ndani ya boksi. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika, Simba na Coastal Union kila mmoja akiwa na hamu ya kumnyang'anya kombe lile Mtibwa Sugar. Watu wanazidi kuongezeka, naona jukwaa kule la mashariki limenona nona.
Simba na Keti 0, Coastal Union.
Mshomari ndosha ikitangulizwa kwenye njia, amechomoka nao sasa, ile nafasi kwa Bakari ndani ya boksi, Bakari ametoa nje, nafasi kwa Coastal Union, wanatangulia wana Mangush. Coastal Union, vijana kutoka barabara ya 11 pale jijini Tanga, vijana wa mtaa wa Ngamiani pale wanaserebuka wenyewe. Upande wa pili wanaambia wasubiri. Sasa wasubiri nini? Kwingine wametulia tuli. Coastal Union aliingia nao kwa kasi kubwa, Bakari Suleiman Bakari akaitegesha kwenye njia,
Goli la kwanza kwa Coastal
kiza nzuri sana ile Bakari
imefungwa na jezi 39 Bwana Ali.
akaenda kuimalizia Mgana Ali Hamisi
Simba na Keti 0,
akipiga mchinjo ile.
Anaketi goli moja.
Simba anaondoka sasa, Saif kaingiza ndefu ndani sasa, kwa anachomoka nayo Joseph Mbaga naingiza chini chini, kwa nakataa Coastal Union wana Mangushi. Oho, mambo bado yako Coastal Union inatumbukiza kubwa ndani kwenye lango la timu ya Simba na Kauzur Captain Sadi Mwanza anaondosha.
Sadi Mwanza na ameingia jezi 37.
Kunaweka mambo sawa hapa, inajaribu shuti la mbali kule, lakini Kauzur goalkeeper Chuma Ramadhani Mgeni kamua asianze mbali, acheze na beki wake Chuma Ramadhani. Wanafanya masara Coastal Union, nafasi sasa ile kwa Simba wanaipoteza. Samson Lucas ambaye ameingia badala ya beki wa kati Saadi Mwanza. Bila shaka kuna mabadiliko, kutakuwa kuna mtu ameshuka chini. Moja nafasi nzuri sana alipata Simba. Ngawina. Unaweza kawa ulikuwa ufahamu, chukua hiyo nafasi ile kwa Simba na Kazuri anaondosha.
Aliipata ile ambayo, lakini target yake ilikuwa sawa sawa. Joseph wameanza tena kona fupi Simba. Arushwa chini huku kwa Rahim Shomari anayetumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagazaga. Coastal Union kwenye umiliki wa mpira mbele huku, yuko onside kwenye nafasi, anatumbukiza chini kule, oh. Kwa Joseph kwa nafasi ambayo angeweza kuingia yeye mwenyewe ndani. Posti kule Rahim Shomari, mpira wa kukaa umpige uende kwenye nyavu tule. Ilikuwa ni sehemu sahihi kwa yeye aliposimama, ila mpira hakuugusa. Wanapoteza nafasi nzuri sana ile Simba. Maridadi Godfrey George, nzuri sana ile, jaribu shuti la mbali, cheza goalkeeper anakamata, akizoa kijiji chake kule nyuma ya jukwaa. Inyosha nzuri ile. Simba amehamia kwenye lango la Coastal Union. Rahim Shomari anaitumbukiza ndani kule. Ingiza uzuri sana ile Rahim Shomari, lakini captain Michael Joseph goli likawa dogo sana kwake, anahitaji kuongezwa kiduchu. Coastal Union dhidi ya Simba, kama waendi ndivyo wanasogea. Mchezaji wao mmoja yupo chini na mchezaji wawili walienda kwenye mguu mmoja. Shughuli haikuwa ndogo. Kama anamwona vizuri yule ni Semfuko. Weka uzuri ndani huku. Captain sasa Michael Joseph anawekwa chini. Rahim Shomari. Kasimu kapiga mwenyewe moja kwa moja ile mboga tu chakula kwa Chuma Ramadhani mgeni. Maridadi kijana Saif. Tumbukiza ndani huku Saif Suleiman. Bado nafasi ile kwa Simba. Nne wanaipiga nje. Bado goli ni lidogo kwa wachezaji wa Simba mpaka sasa. Kadi ya njano kwa goalkeeper Chuma Ramadhani mgeni. Kageuka nayo maridadi ile. Rahim tumbukiza ndani kule, imewekwa tena 1-2 maridadi sasa ile. Joseph Mbaga jepesi kwa goalkeeper Chuma Ramadhani mgeni. Kasimu Omari sasa na Rahim Shomari ameweka kubwa kule kwenda nje.
3 Simba na 20 0, Coastal Union under 20 0-1.
Upande wa Simba bado Coastal anatafuta njia ya kupita, kapita mtu kapewa. Kaambiwa haya, nenda nayo. Utaenda nayo mpaka wapi? Ingiza chini chini kule, bado anaondosha Simba. Tusubiri tuone. Bado mpira upo. Captain anageuka na apiga shuti lile. Goal kick. Lakini bado goli limeendelea kuwa dogo kwa wachezaji wa Simba. Bado limeendelea kuwa dogo, si kwa upana wala kwa urefu. Pigwa ndefu ndani huku. Mpira ukienda nje. Goal kick. Mgana Ali Hamisi kaitumbukiza ndani kule sasa. Martin Fidelis ameifinya ndani ya boksi. Martin Fidelis inagonga mwamba, inarejea uwanjani. Coastal hawa anaitupa ndefu ndani huku kwenye lango la timu ya Coastal Union. Tuliza maridadi ile. Tafanya nini? Lucas Samson anaiweka kwenye njia kule. Anaunyaka goalkeeper. Haya, Simba amecharuka na wenyewe kule, mpira unakwenda nje ule. Mpira ulishatoka. Ni wake. Mpira ulishatoka. Coastal akijua ni goal kick. Mwamuzi anasema hata free kick hiyo kwa Ehe. Am. Coastal Union wana mangusho na kwenda nusu finali. Simba 20 0, Coastal Union goli moja wale nusu finali.